Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi
Msikilizaji wangu, asante kwa kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu Jumamosi hii njema. Siku njema ambayo Mungu ameifanya katika maisha yetu. Neno la Mungu linasema ya kwamba huruma za Mungu huwa ni mpya kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi huruma za Mungu huwa ni mpya. Na mimi ninapenda kuziona huruma za Mungu zikiwa mpya kabisa juu yako Jumamosi ya leo tunapoenda kumtumikia Mungu. Na ni maombi yangu ya kwamba Bwana akakutie nguvu. Nikushukuru sana wewe ambaye siku ya jana uliungana pamoja nasi katika maombi ambayo ya kufunga tuliyokuwa nayo. Tumekuwa tukimuomba Mungu atutie nguvu mwaka wa 2018, tukaendelea kutembea katika nguvu ya Mungu katika kufunga na kuomba pia. Bwana Yesu anatushauri kufunga na kuomba katika mambo mbalimbali. Tena anasema kwamba kuna mambo mengine hayawezi kutoka kama hatutaweza kufunga na kuomba. Sasa kwa wiki nzima hii tumekuwa tukiwa katika mfululizo wa kujifunza jinsi ya kuwa mashujaa wa maombi. Na tangu Jumatano tumekuwa tukiziangalia silaha fulani fulani ambazo tunaweza tukazitumia, silaha za rohoni katika kupigana vita na huyu shetani. Tangu tulivyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulitangaza vita na shetani. Na kama alivyotangaza vita na Bwana Yesu, Yesu alivyokuwa ndani ya tumbo la Mariam, shetani alianza kumfuatilia. Alivyozaliwa aliendelea kumfuatilia, akataka kumuua. Alivyoona ameshindwa, akasema nitamsubiri. Siku ile alivyokufa pale msalabani, akasema nimempata. Lakini bado Yesu alivyokufa pale msalabani, akashuka kule kuzimu, akaenda kumnyang'anya funguo ya mauti yule adui, maana ndio ilikuwa silaha pekee ambayo alikuwa amebaki nayo. Na siku ya tatu Yesu akafufuka. Kwa hiyo shetani huwa anatutafuta kila mahali, tuna vita naye. Sasa hivi vita lazima tujue silaha za kupambana na adui. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18, neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Sikiliza vizuri mpendwa msikilizaji wangu. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni, tuliangalia Jumatano. Kuvaa diria haki tuliangalia jana, na kufungiwa miguu ya utayari tupatao kwa injili ya amani. Hii ndio tunaotaka tuiangalia leo, injili ya amani. Zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Baba, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Jumamosi ya leo tena Bwana, ni fadhili zako ni mpya, huruma zako Mungu ni mpya, na fadhili zako Mungu ni za milele. Ninaomba wema wako ukatuatamie Bwana tunapoenda kujifunza katika neno lako hili siku ya leo. Lakini pia nakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu mwenye utayari wa kufunga na kuomba pamoja nasi, ambaye yuko tayari Mungu kutembea pamoja nasi kwa kufunga. Ninaomba Bwana mkono wako wa neema ukasimame naye. Roho Mtakatifu, ninakushukuru maana uko pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, tumeendelea kuangalia katika mfululizo wa kujifunza jinsi gani tunaweza kuwa mashujaa kwenye maombi. Tumeangalia silaha mbili mpaka sasa. Tumeangalia silaha ya kweli ya Mungu, lakini pia kuvaa diria ya haki. Baada ya silaha hiyo Mtume Paulo anasema tunapaswa kufungiwa miguu utayari tupatao katika injili ya amani. Katika neno la Mungu, maeneo ambapo Biblia inatumia neno miguu hutumia lugha ya alama kumaanisha mwenendo wetu wa kila siku. Ingawa kwa kweli wakati mwingine humaanisha kitu kingine kutokana na jinsi ambavyo Mungu anataka kumaanisha. Maneno kama haya Mtume Paulo anayasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 7, anasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa hiyo anazungumza habari ya mwenendo wetu. Kwa hiyo Mtume Paulo anapozungumza habari ya utayari upatikanao na injili ya amani, anatufumbua macho kwamba injili ni sehemu ya mwenendo wetu wa kila siku tupaswao kuenenda katika maisha yetu ya kila siku. Ili tubadilike fikra, lazima mwenendo wetu uwe mzuri. Lakini ili tuweze kubadilisha fikra za watu ambazo adui amewapofusha fahamu zao, ni lazima mimi na wewe tuwe na utayari wa kuihubiri injili kila siku kwa njia yoyote ile. Na injili yetu ni injili ya amani kwa watu wote. Sasa pamoja na kwamba injili yetu ni amani, haimaanishi kwamba kuihubiri injili basi utaishi na amani na watu wote. Lakini ngoja niseme jambo hili. Roho Mtakatifu anatushauri kwa habari ya mwenendo wetu kwamba mwenendo wetu wa maisha yetu ya kila siku ni lazima tufanyike kuwa vielelezo katika kuihubiri injili kila siku. Na huu umekuwa ni wito wangu kwa kila mtu anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huu ni wito wangu kwa kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, ya kwamba kuhubiri injili ni wajibu wako kila mtu aliyezaliwa mara ya pili kwa Yesu Kristo. Ni wajibu wa kila mmoja wetu. Tunapaswa kuihubiri injili. Kwa njia gani mimi sijui, lakini kila mtu is eligible kuihubiri injili. Kila mtu anawiwa kuihubiri injili kwa namna yoyote ile. Mungu wangu tu anisaidie. Lakini nimekuwa nikijaribu kutengeneza mazingira ya kuweza kuwasaidia watu kwenye maeneo mbalimbali, kwenye makanisa yao, kutambua jinsi ambavyo marika mbalimbali yanavyoweza kutumika kuihubiri injili. Watoto wadogo, vijana, wazee, wanawake, wanaume, kutokana na vyeo vyao, kila mmoja ana nafasi yake ya kuweza kuihubiri injili. Neno la Mungu linatuasa kwamba mienendo yetu ikafanyike kuwa sehemu ya injili katika maisha yetu ya kila siku. Mwenendo wetu, tutaweza kuihubiri injili ya amani kwa urahisi sana. Mienendo yetu inaweza ikatusaidia kwenye maeneo yetu ya kazi kuihubiri injili. Nilipata ushuhuda wa mama huyu. Alinisimulia historia ya kuokoka kwake ilitokana na mama mmoja ambaye alikuwa anasoma naye kwenye level ya masters. Mama alikuwa mtu mzima, lakini huyu alikuwa binti. Anasema kila wakati yule mama alikuwa akikaa na yule binti. Kwa hiyo mama alikuwa anafundishwa na binti masomo fulani fulani, lakini katika kukaa vile anafundishwa na yule binti, yule mama alikuwa lazima amwambie yule binti, ninataka tuombe kwanza kabla ya kuanza kujifunza masomo yetu haya. Kwa hiyo jambo hilo likajengeka ndani ya binti huyu. Likajengeka. Na yule binti hakuwa Mkristo, alikuwa ni wa dini nyingine kabisa. Alikuwa haamini katika Kristo Yesu. Lakini lile jambo likaanza kuingia ndani ya moyo wake. Akanasema, huyu mama kwa nini anapenda kila siku kuzungumza habari ya kuomba, tena naomba katika jina la Yesu? Kumbe Roho Mtakatifu akaanza kupanda mbegu ndani yake. Mwenendo wa yule mama, mwisho wa kumaliza masomo yao, yule binti aliamua kubadilisha maisha yake, akamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa tumekuja kukutana naye karibu miaka 7-8 imeshapita tangu aokoke. Alikuwa ananishirikisha jambo fulani na akanisimulia historia ya yeye kuokoka. Ilikuwa ni kwa sababu ya mwenendo wa yule mama ambaye alikuwa akimfundisha masomo. Yaani pamoja na kwamba mama alikuwa hana contribution ya moja kwa moja kwa huyu binti, contribution yake ilikuwa ni maombi.
Alikuwa akimwambia kwa habari ya maombi, wakimaliza kujifunza wanaomba na Mungu anawafanikisha na wakafaulu mitihani, na Mungu akafanyika kuwa taswira nzuri. Mwenendo wa yule mama ukafanyika kuwa injili nzuri kwa binti huyu. Mpendwa msikilizaji wangu, ndivyo ambavyo neno la Mungu linatufundisha. Ili tuweze kuhubiri injili ya amani, ni lazima mienendo yetu iwe mizuri. Kuna maeneo mengine utaenda kuhubiri injili, ukishaharibu madhabahu za miungu ya watu wanaweza kukuletea vurugu. Na ni lazima tuwe na utayari wa mambo kama hayo, pamoja na kwamba injili yetu ni amani. Iko hivi, pamoja na kwamba injili yetu ni amani, lakini usifikiri kwamba tutakuwa na amani na kila mtu. Pamoja na kwamba tumebeba injili ya amani, tunaweza tukaenda mahali fulani kwa sababu ya Yesu aliyoko ndani yetu tukatengeneza uadui. Kuna maeneo mengine utaenda kuhubiri injili, ukishaharibu madhabahu za miungu ya watu wanaweza wakakuletea vurugu. Paulo yalimkuta haya. Alienda maeneo watu walikuwa wanaabudu mungu mke ambao walikuwa wamemtengeneza kwa vifaa vya vyuma. Alivyoharibu biashara yao, walimrukia kimwili, wakampiga sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe na utayari wa mambo kama hayo, pamoja na kwamba injili yetu ni amani. Injili yetu ni amani kwa watu wanaompenda Mungu, lakini kwa adui za Mungu injili yetu ni moto, sio amani tena. Ukitaka maadui wa Mungu wakuchukie, wahubirie habari njema za Yesu Kristo. Waambie habari za kufufuka na kufa kwa Kristo Yesu, uone watakavyokuchukia. Waambie habari za msalaba. Waambie habari ya msamaha wa dhambi, uone watakavyokuchukia. Ukiharibu madhabahu zao kwa injili lazima wakuchukie. Kwa hiyo sio kila wakati injili yetu inaweza ikawa ni injili ya amani, lakini kiukweli tumebeba injili ya amani kwa watu ambao watakuwa tayari kubeba ujumbe wa Mungu ambao uko ndani yetu. Ukitaka maadui wa Mungu wakuchukie mtaani kwako, wewe anzisha maombi ya nguvu kuharibu madhabahu zao uone. Ukitaka maadui wakuchukie, wewe kazini kwako anzisha maombi mazito kwa ajili ya sehemu yako ya kazi uone. Kama kuna bosi alikuwa na vimiungu vyake, utaona chuki zitakavyoibuka ghafla, hata kama alikuwa anakupenda. Ukitaka maadui wa Mungu wakuchukie sehemu uliyopanga na kuambia wewe anzisha maombi mazito uone vimiungu vya hapo vitakavyolipuka na kuanza kukuona wewe ni mbaya wao. Injili yetu ya amani ni ya amani kwa watu wa Mungu, lakini kwa maadui zetu ni moto ulao. Ni moto ulao ndugu, ni moto. Kuna mahali utawapelekea injili na ukishaharibu madhabahu za miungu ya watu utaona vurugu jinsi ambavyo zinavyotokea. Paulo anasema injili ya amani itamseta shetani chini ya miguu yetu. Itamseta shetani chini ya miguu yetu. Ukisoma Warumi sura 16 mstari wa 20. Wakati mwingine huwa ninacheka sana unapokutana na watu. Kuna watu unaweza ukawaandikia message ukawaambia Mungu anakupenda wakafurahia. Tena wanaweza wakasema kabisa amina. Lakini kuna wengine ukiwaambia Yesu anakupenda tayari unazua ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu jina la Yesu limebeba injili hii ya amani kwa watu wampendao Mungu. Lakini kwa adui za Mungu hakuna amani. Hakuna amani na jina hili. Hakuna amani. Kwa hiyo kama Mkristo, kwa Mkristo yeyote ile anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni lazima awe na utayari wa kumwambia mtu habari njema za Yesu Kristo. Mwenendo wake wa maisha unaweza ukawa ni kivutio kizuri wa kumwambia mtu habari za Yesu, wa kumhubiria mtu habari ya injili hii ya amani. Mtume Petro anasema kwa maneno mengine kwamba muwe tayari siku zote kumhubiri kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Mienendo yetu inaweza ikawafanya watu fulani fulani kuja kutuuliza, hivi ndugu, wewe unafanya fanyeje? Imekuwaje umefikia hapa? Imekuwaje ndugu? Mtumishi mmoja alinisimulia Alikuwa akitumika kwenye maeneo ya pwani hapa jirani tu na Lindi, maeneo ya Rufiji hapa. Alilima mwaka mmoja, alipofika pale kutumika akalima na akavuna sana sana. Kumbe watu wa mahali pale wamekuwa wakilima hawavuni kwa sababu wamekuwa wakitegemea miungu. Na unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Sasa alimuona mtumishi wake yuko mahali pale, akaamua kuachilia mibaraka kwa yule mtumishi na Mungu akamfanikisha, akavuna sana. Wenyeji wale wakamfuata wakamwambia, ndugu, umefanya fanyeje mpaka umeweza kuvuna mavuno haya? Ulitumia dawa gani? Ndipo yule mtumishi alipoanza kuihubiri Injili juu yao. Akawaeleza habari ya Yesu, mwana wa Mungu aliyekuja kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, kututoa kutoka kwenye kuabudu miungu mingine, turudi kumwabudu Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi. Mienendo yetu ndugu inaweza ikatusaidia sisi kuihubiri Injili ya amani kwa watu wengine. Wakikuona jinsi ambavyo unajitunza, haunajisiwi kwa zinaa, watakuja kukuuliza, hivi dada yangu wewe unatumia nini? Hivi kaka yangu wewe umewezaje kustahimili hautendi zinaa, lakini bado kijana mdogo, ndio kwanza una miaka 20 na lakini hujichafui katika zinaa, unafanya fanyeje? Watu watakuja kukuuliza, na wakija kukuuliza, huo ndio wakati mzuri wa kuihubiri Injili ya amani kwa watu hao. Utawaambia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kuvuka vikwazo, kuikimbia zinaa, kukimbia tamaa mbaya, na Mungu ataweza kukutana na maisha yao. Ndugu yangu, ni lazima uwe na utayari wa kueleza mtu kwa ufasaha habari za Ukristo wa Yesu aliyoko ndani yako. Hata kama huna elimu ya kutosha Biblia, lakini lile tumaini, ule wokovu uliomo ndani yako, ule uhakika kwamba umesamehewa dhambi ulio nao, ule ushuhuda kwamba Yesu alikuponya, ule ushuhuda kwamba Yesu alikufungua kutoka kwenye vifungo fulani fulani, ile nguvu ya Mungu iponyayo magonjwa ulio nayo, ile nguvu ya kufungua mapepo na watu wanaoteswa na nguvu za giza, basi uwe tayari kumweleza mtu na atamani naye kuwa nayo, awe tayari naye kwenda kwa Yesu kusamehewa dhambi zake na kupokea nguvu. Hebu jaribu kufikiri jambo hili ndugu yangu. Kama kweli unafurahia Yesu anasamehe dhambi zako, kwa nini huna utayari wa kuambia wanadamu wengine habari za kusamehewa dhambi zao na Bwana Yesu kama yeye Yesu alivyokusamehe wewe? Kwa nini uendelee kumwona mtu anateseka na dhambi zake? Kwa nini uendelee kumwona mtu anateseka na magonjwa na wewe unajua kwamba yuko Yesu awezaye kuponya? Kwa nini? Kwa nini ndugu? Ninakumbuka nilivyokuwa mchanga nilikuwa naweza kuwaombea Wakristo tu, lakini nilivyokuwa nikajua Yesu anaweza kuponya mtu yeyote, naye alijitwika utukufu, anaweza kujitwalia utukufu kwa kila ugonjwa wa mwanadamu. Nilipata ujasiri sana wa kumwombea mtu yeyote, aje Mkristo, aje Muislamu, aje Mbudha, ninamwombea kwa sababu Mungu anajitwalia utukufu katika hilo. Ilinipa ujasiri sana. Kwa ninaombea mtu awe yote pasipo kujali dini, maana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, wala hakuna jambo hilo gumu la kumshinda. Kwa kufanya hivyo, nimemwona Mungu akiwa mwaminifu, akiwafungua watu na kuwaweka huru, nao watu wanakuja kumgeukia Bwana Yesu kwa urahisi mno. Nimeona watu ambao walikuwa hawamwamini Yesu, wamekosa watoto, tulivyoomba nao Mungu akawapa watoto, wakaja kuuliza huyu Yesu na wakamgeukia Yesu. Sasa kwa nini hutaki kushare na wenzio kile kilichomo ndani yako, mpendwa wangu? Kwa nini umekuwa mbinafsi kiasi hicho? Yamkini huwezi kujieleza kwa maneno, basi hata kwa meseji. Mara ngapi unatumia mitandao ya kijamii? Kwa nini usiwaeleze watu uweza wa Yesu utendao kazi ndani yako? Kwa nini usiwape ushuhuda wa kile ambacho Yesu amefanya ndani yako? Haya, waambie basi watumishi wengine waweze kushare ujumbe wako. Waambie. Lakini pia angalia jinsi ambavyo Mungu pia amekuwa akizungumza nawe labda kwa kupitia maneno mbalimbali. Kwa nini usishare maneno hayo na watu wengine? Ndugu yangu, hatuionei haya injili ya Yesu, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu aaminie, pasipo ubaguzi wa dhehebu, rangi, kabila wala jinsia. Huwa napenda kusema kuna watu wamejimilikisha wokovu. Nadhani wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Wokovu si kwa ajili ya dhehebu fulani. Wokovu ni kwa ajili ya kila mtu. Kila mtu wokovu ni wake. Basi mienendo yetu itatusaidia kuwaambia watu wengine habari za Yesu. Mienendo yetu lazima tuitathmini, mpendwa msikilizaji wangu, ili tuweze kuwa na ujasiri wa kuihubiri injili ya amani kwa watu wengine. Baba, ninakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa neema ya kuzungumza ujumbe huu katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba ukamhudumie ndugu yangu huyu. Naomba Roho Mtakatifu ukamhudumie katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambaye una shida yoyote. Una shida yoyote. Mimi sijui shida yako. Sasa inawezekana wakati mwingine umekuwa ukifikiri kwamba labda kwa sababu wewe sio Mkristo ndio maana huwezi ukaombewa. Labda unafikiri kwamba labda kwa sababu wewe sio mtakatifu ndio maana huwezi ukaombewa. Ndugu, Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili. Yuko tayari kukusaidia leo. Ninataka nikaombe kwa ajili yako. Nguvu ya Mungu ikakutane nawe. Baba yangu, ninaomba mkono wako wa neema katika jina la Yesu ukapate kuwa juu ya msikilizaji wangu huyu. Katika shida yoyote ambayo yuko nayo, Mungu ninaomba ukakutane naye. Ninaomba nguvu yako Mungu ikutane naye katika jina la Yesu. Ninaharibu kila chanzo cha ugonjwa ndani ya mwili wake. Ninaharibu kila chanzo cha laana katika maisha yake. Ninaharibu kila chanzo cha mateso kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Ninaharibu kila chanzo cha nguvu za giza kwenye maisha yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Mungu, ninaomba umsamehe, na ninaomba nguvu yako Bwana iwe juu yake sasa. Umfungue kutoka kwenye mateso haya, umfungue kutoka kwenye shida hii, umfungue kutoka kwenye fadhaa hii katika jina la Yesu. Neema yako Mungu ninaomba ikawe naye, ukakutane na uhitaji wake katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakuomba sasa, wewe ambaye una shida yote na unatamani nikapate nafasi ya kutosha ya kuomba kwa ajili yako. Yakobo sura 5 mstari wa 16b inasema, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wakati mwingine tunahitaji kuongeza bidii katika maombi fulani fulani. Kwa hiyo nitakuomba unishirikishe, unitumie ujumbe kwenye namba 0786 96 9273, 0786 96 9273. Ninaomba unitumie message nami nitaenda kukupigia niombe kwa ajili yako, au unaweza ukanipigia tukaomba pamoja nawe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Kama umebarikiwa na ujumbe huu asubuhi ya leo, ninakusihi ukafanyike baraka kwa mtu mwingine, umjulishe kipindi hiki akaweze kuungana pamoja nasi kesho saa 11:30 mpaka saa 12. Na leo kwa kuwa ni Jumamosi, wewe ambaye uko tayari kuungana pamoja nasi katika maombi ya kufunga siku ya leo kwa mahitaji yako ulio nayo tangia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12, ninakuomba usiache kutuombea. Tuombee ombi hili kwamba Mungu akaendelee kutufungulia mlango wa kuihubiri Injili katika pande kuu nne za dunia, katika nchi yetu na nje ya nchi. Mungu atufungulie mlango wa kuhubiri Injili katika nchi yetu na nje ya nchi. Mimi ninakutakia baraka za Bwana Jumamosi ya leo. Usiache kumwambia mwingine ili tukaweze kuungana pamoja na siku ya kesho. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Ni mimi mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.